Watoto mpo? Kaeni. Asanteni sana, kaeni wote, tukae. Wapendwa mapadre, watawa na walezi waliowaleta vijana wetu hawa, na nyinyi nyote na kila mmoja wenu ambao mmekuja kuhiji katika maeneo yetu haya ya Ifucha, katika kituo hiki kinachojulikana kwa jina la Pahija Ifucha. Pahija Ifucha. Basi karibuni sana katika kituo hiki cha Ifushankolo ambapo tunapenda kuja kwa zamu na wakati mwingine pengine haitawezekana wote kwa pamoja, kwa lengo la kukutana na Mwenyezi Mungu mahali hapa katika vilima hivi, tukiwa na nia ya kumshukuru kwa yote ambayo anatujalia katika maisha yetu, lakini vile vile tukimwomba baraka zake zitusindikize katika matamanio tunayokuwa nayo, na hasa ninyi ambao mko mnakuwa katika imani, basi bila shaka mna malengo fulani au mtagundua malengo hayo kadri mnavyoendelea katika umri na kimo. Na yote haya tunayaweka mbele ya Mwenyezi Mungu tunayemwamini na kumtumainia katika maisha yetu, lakini vile vile tukimpenda kwa dhati ya moyo, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliye upendo, nasi anatualika atushirikishe upendo huo ili tuweze kushirikishana na wale wote tunaokutana nao, tukianza na wazazi wetu, familia zetu, tukiendelea katika majirani na hata mahali mashuleni tunapokuwa na penginepo ambapo shughuli zetu zinatupeleka. Kwa hivi napenda niwakaribishe kwa dhati ya moyo kabisa katika kituo hiki cha hija na katika kipindi ambacho ni mwaka mtakatifu wa 2025. Kwa hiyo katika hija hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda na kutuongoza mpaka tukafikia kipindi hiki ambacho tumo sasa. Na napenda si tu kuwakaribisheni katika kituo hiki, lakini vile vile kusema machache katika kituo hiki. Tumeona tumepanda kutoka huko chini mpaka tuko mahali hapa, na ndani humu kuna mambo kadha wa kadha. Eneo hili ambalo ni la kanisa lenyewe, kuna mambo kadha wa kadha ambayo pengine ningependa niwashirikishe, hususan wale ambao ni mara yao ya kwanza kuja kusali pamoja nasi. Hebu nyosheni mikono kama mpo. Ni idadi ya kutosha. Kwa hivi nina kila sababu ya kuweza kuchukua dakika chache kwa ajili hiyo, kwa faida yenu ninyi ambao ni mara ya kwanza, lakini vile vile kwa faida ya wale ambao bila shaka walishafika maeneo haya. Katika mlango mkuu huu tunaopita kuna milango mitatu.
Na milango mitatu hii inawakilisha jina la kituo chetu ambacho kipo kwa ajili ya Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja. Ndio asili ya milango hiyo mitatu, tulifikiria kwamba iwe hivyo, lakini vile vile milango hiyo mitatu inaangalia upande wa mashariki, na tunajua kwamba Kristu Yesu ndiye yeye aliye jua la haki, na jua linachomoza kutoka mashariki kuelekea magharibi. Na tunapokuwa tunasali humu, tunajua kwamba ni kwa uangavu na uangazi wa Kristu Yesu anayeangaza akili zetu, kuimarisha utashi wetu na kuifungua mioyo yetu tuweze kuelewa na kufahamu kwa usahihi zaidi nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini vile vile tumeigiza lile kanisa la Yerusalemu, hekalu kuu lililokuwa limejengwa nyakati hizo na baadaye likaja likabomolewa, aliyolijenga Solomoni. Nao milango mkuu wa kanisa lile la Yerusalemu ulikuwa upande wa mashariki. Lakini vile vile tunajua kwamba wakati ule wa hija ya Majusi waliotokea upande wa mashariki waliingia katika Yerusalemu pale na wakakutana na Herode. Baadaye wakamuuliza akasema, ni wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Na Herode akashikwa bumbuazi na kigugumizi kwa sababu hakuwa hajui. Akawaita wataalamu wake waweze kumfafanulia, na akamweleza ni kweli katika maandiko yanasema kwamba atakuja zaliwa mkombozi, mfalme wa Wayahudi na Masiha, na atazaliwa katika mji wa Bethlehemu ya Yudea. Akazidi kufadhaika na akaambia wale majusi, wakasema, ebu nendeni mkaone mahali hapo, na mkisha muona mje mnieleze, ili na mimi niende nikamsujudie. Na walikuwa wanaongozwa na nyota kutoka mashariki. Nasi kama wote tulioingia katika mlango huo, au kama tumeingia mlango ule mwingine, basi wote huo tumetokea upande wa mashariki kuingia mahali hapa tulipo. Sasa eneo hili ndilo eneo la kanisa letu, na limepambwa na kupambika kwa picha au sanamu mbalimbali, picha mbalimbali ambazo ziko ukutani, juu na chini tunaona picha za watakatifu. Vizuri ukaangalie kama baadaye, uangalie kama na wewe somo yako mtakatifu yumo katika jengo letu hili, kanisa letu hili. Lakini kikubwa ni kwamba huku mbele kabisa tunaona watakatifu Maria na Yosefu, ambao wao ndio wazazi na walezi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Moja kwa moja picha hizi mbili zinatukumbusha kwamba na sisi tumetoka katika familia za baba na mama na tumekuja kumsujudia Kristo Yesu katika kituo chetu hiki. Lakini vile vile kituo hiki kina watakatifu wawili mashuhuri kabisa ambao ni wasimamizi wa kituo hiki. Wa kwanza kabisa ni sanamu hii iliyo hapa mbele yetu ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta. Yeye ni rafiki yetu kwa sababu ni wakati anafungua nyumba yake ya kwanza ya masista wa upendo, alifungua nyumba hii Katika jimbo letu kuu la Tabora pale karibu na uaskofu na uaskofuni mwaka wa 1968 tarehe ya 8 ya mwezi wa 9, ndiye alileta masista wake wa kwanza na wakaanza utume katika jimbo letu hili, lakini amekuwa akija na kurudi mpaka baadaye nguvu zilipomwishia na majukumu mengi akawa haji tena mpaka alipofariki dunia mwaka wa 97, 1997, lakini akatajwa kuwa mtakatifu tarehe ya 16 mwezi wa 9 mwaka wa 2016. Kwa bahati na maongozi ya Mwenyezi Mungu nilikuwa kwenye sherehe hizo za kumtangaza kwamba sasa ni mtakatifu wa Mungu. Wa pili, lakini labda ni wa kwanza kwa namna ya pekee, ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye yeye alikuwa ni baba mtakatifu wetu na papa wa kwanza aliyekuja kutembelea nchi yetu ya Tanzania tangu tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 90 mpaka tarehe 5 alipoelekea nchi za Rwanda na Burundi. Hapa Tabora alifika majira ya mchana tarehe ya 4 ya mwezi huo wa 9 mwaka huo wa 90. Basi tulimpokea katika viwanja vyetu vya uaskofuni pale Tabora, lakini maadhimisho ya ibada yalifanyika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Hatuna kumbukizi nyingi sana kuhusu uwepo wake, lakini siku zijazo tutakuwa na kiti chake alichokalia upande ule, na hivi itakuwa ndio kumbukizi tunayokuwa nayo, lakini sanamu yake iko upande huo mwingine, na yeye alitajwa kuwa mtakatifu tarehe ya 27 ya mwezi wa 4 2014, na nilikuwa na bahati ya pekee kwamba na mimi nilikuwepo katika viwanja vya Vatican kule Roma wakati anatajwa katika ibada hiyo, akiwa pamoja na Papa Yohane wa 23, na yeye picha yake iko upande huo. Kwa hivi tumependa kulipamba na kulipambanua kanisa letu hili kwa picha za watakatifu ambao wanamwalika kila mmoja wetu aweze siku moja kushiriki makazi ya Mwenyezi Mungu huko mbinguni akiwa amezungukwa na watakatifu watangulizi wetu pamoja na watakatifu malaika walio walinzi wetu. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii takatifu ya misa tudumu vema, tukakumbuka zaidi sana wazazi wetu na walezi wetu mbalimbali katika maisha na katika makuzi yetu, ili Mwenyezi Mungu awajaze neema na baraka zake wakitulea katika upendo na mapendezi ya Mwenyezi Mungu katika haki, ukweli na amani.